Marafiki zangu walikuwa nje na watu ambao siwajui walikuwa wananitumia pesa, unaelewa. Kwa hiyo nikawa nimepata msaada hapo.
Okay.
Ndio nikaenda nikatibiwa huko. Hapa nilikuwa nimehangaikiwa sana. Hospitali nikienda naambiwa na malaria 100. Naelewa?
100.
Malaria 100. Lakini sina tatizo lingine lolote. Sasa malaria 100 sitembei, siinuki. Yaani mimi hata kujisaidia naekewa ndoo, najisaidia, nainuliwa, nikilala ubavu na
Pole. Pole.
ni situation ambayo inaniumaga sana.
Pole.
Sana.
Pole.
Ni kitu ambacho kinaniumaga sana kwa sababu nilipitia wakati mgumu mno.
Pole.
Nikiangalia na wasanii wenzangu ambao najuana nao wakubwa hawezi kuonyesha msaada kwangu. Pale nilijifunza kwamba sio kila mtu anayekaa karibu na wewe anaweza akakuonyesha msaada kwako. Unaelewa? Kwa sababu watu walikuwa wananiambia, mbona una wasanii wakubwa wenzio unajuana nao lakini kwa nini hawakusaidii?
Tuna
Kwa nini hawakusaidii? Unaelewa? Lakini nilichojifunza ni kwamba hata hawa wasanii wakubwa wana watu wao wa kuwasaidia. Wana watu wao ambao wanaweza kuonyesha msaada. Ila iliniuma sana nilipokuja kuambiwa eti mimi siumwi wakati naumwa na nilikuwa na hali mbaya. Yaani mimi mpaka nilikuwa nikikaa nasema mwanangu Radhina namuacha. Nakufa hivi, yani nakufa hivi. Kwa sababu ilikuwa ikifika usiku mimi silali. Yaani kwa sipati usingizi, mwili unawaka moto, yani kuna vitu vinatembea humo ndani vinachoma, yani mpaka roho. Ukifika usiku mimi na mama yangu tunakesha, nahangaika na mama usiku kucha. Naambia mama nipepee. Yani nahisi kama nataka kufa, kama naumia sana. Yani kuna vitu vikubwa navipitia. Unaelewa? Mama akaniambia mwanangu utapona, utainuka tu, utapona. Kwa kile kipindi sitaka nikisahau tena yani. Siwezi kusahau kwa sababu hata kile kipindi kimenifunza kwamba maradhi, mtu anapopatwa na maradhi kuna vitu vikubwa sana anavipitia anapokuwa kitandani. Miezi 5 niko kitandani na mtoto, unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vilisimama vyangu. Na ile tatizo nililipata baada ya kutoka kufanya nyimbo ya Joketi, ile nilomwimbia Joketi.
Okay.
Ndio niliumwa, yani baada ya kutoka pale nilikaa kama mwezi.
Baada pale.
Kama mwezi. Nikaenda nikafanya video nimekuzoea, natoka kufanya video nimekuzoea, mimi kutembea siwezi. Sababu ile video nilifanya ndani tu, yani ni ndani tu shoot. Kwa hiyo natoka kufanya nimekuzoea, kutembea mimi siwezi, miguu yote inauma, narudi nyumbani nilivyoingia ndo sikutoka nje tena. Yaani sikuweza tena kutembea, nilikuwa ni mtu wa kubebwa na inuliwa. Nabebwa na inuliwa, nataka kujisaidia na yani kila unaponishika mimi naumwa hadi kidole, ukinishika naumia, nalalamika. Naumia, kidole kinauma. Umenishika ya naumia, sio unaelewa, yani kila unaponishika mimi naumia. Maumivu yani kila sehemu. Kwa hiyo nilipitia wakati mgumu sana. Iko kitu siwezi kusahau katika maisha yangu kabisa.
Pole sana.
Siwezi kukisahau. Yaani namsimuliaga mpaka mume wangu, namwambiaga niliumaga sana. Niliumaga sana. Hata kuna siku pacha wangu alimwambia mume wangu muonee huruma, Salha aliumwa sana. Alipitia mitihani mikubwa sana Salha. Anahitaji huruma, anahitaji mapenzi.
Na mapenzi.
Kwa hiyo ni mtu ambaye amepitia mitihani mingi, yani ilikuwa imebebana, nimetoka kutoka kuachana na Barazina, sijakaa vizuri, nimekaa sawa, alafu hapo kama sijakaa sawa, linakuja hili linatoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye hicho kitu siwezi kukisahau kwa kweli. Siwezi kusahau.
Pole sana.
Asante, siwezi kusahau.
Na hospitali sasa waliposema una malaria 100, sasa ni kwamba walikupa dawa pia na hazikusaidia au yani walisema tiba iko vipi, na was it normal mtu kuwa na malaria 100?
Nilichomwa sindano za malaria, nikapewa na dawa. Unaelewa? Nikapewa na dawa. Nikawa nimerudi nyumbani, nikawa na meza dawa. Meza. Lakini sasa hiyo malaria sichemki mwili yani. Yaani sio wa moto kusema labda ukinigusa.
Yo.
Sio wa moto. Ila usiku silali, mchana sitembei. Yaani mimi hata nikitaka kujisaidia kina mama mdogo Sambwe walikuwa wananiletea ndoo, wananipanga, haya mbebe huko, si umeelewa? Kazumo alikuja akaikuta hiyo hali ya kuamini. Na ndio maana Zumo namheshimu sana.
Yeye na mkewe walipambania uhai wangu. Waliniambia, Salha, tutapambana na wewe mpaka unainuka. Walipambana na mimi mpaka nasimama narudi tena kuwa Salha. Wale Mungu awazidishie sana Zumu na mkewe.
Amina.
Lakini ni kitu ambacho kinaniuma sana, naumia.
Na huyu msanii uliosema ambaye alienda sasa huko akawaambia watu kwamba hauumwi bali unataka tu hivyo msaada, ulimjua ni nani lakini?
Mimi nilikuja nikaambiwa baadaye sana, yani kuna mtu akaja akaniambia pale pale. So yani ndo alikuja akasema wewe uumwi ukakosa msaada. Lakini mpaka walikuwa wanataka kuchangia wabunge kwa sababu kile kipindi kinaruka ilikuwa alitangaza Dida.
Dida kipindi cha Mwajuma anaumwa.
Dida ndo alitangaza Salha anaumwa sana, ana hali mbaya na nini, jamani tumsaidieni Salha, alisema hivyo. Lakini sasa baada ya kufika huyo mtu na kuongea hivyo vitu, alafu ni mtu ambaye anaaminika, kwa hiyo akaona kumbe Salha anatuletea mazinzo. Lakini nilipitia wakati mgumu, nisiwe muongo, niliumwa sana, miezi 5 nimelala kitandani.
Uliwahi kumfuata huyo mhusika ambaye ulisikia amesema haya maneno, labda kumuuliza kwa nini ulisema vile? Ulijaribu labda kujua upande wake yeye?
Mimi niko hivi Rei, mi hata uniambie umenisema, yaani mi hata mtu aje aseme fulani kakusema hivi, iwe kile kitu cha kweli, iwe kile kitu cha uongo, simfati nikamuuliza, kwa sababu naamini kila kitu ni wakati wa Mungu, kwa sababu huenda labda wangenichangia labda nisingepona, umeelewa?
Nikamuuliza. Ndio.
Au huenda labda ningechangiwa ningesimangwa leo, umeelewa? Kwa kuna vitu Mungu kaviepusha.
Kwa
Kwa hiyo mimi naamini sana katika Mungu.
okay.
Kwa wale walionisaidia mimi nikapona nikainuka mpaka leo nasimama, naitwa Zuhura Kaoge wa Kombolela, naitwa Jennifer Wasiri, naitwa Sandra wa yani mimi naamini ni Mungu tu. Kwa hiyo mpaka niko hapa ni Mungu tu. Nashukuru ambao walinisaidia wote kipindi kile. Mwenyezi Mungu azidishie sana, kwa sababu leo nimesimama, wao wamechangia mimi kuwa Salha.
Uliongelea kwamba hukumtafuta yule na wewe ndo upo hivyo, which naelewa by nature. Lakini unajua kama kitu kama hiki, umeelewa, mtu kukisikia na kweli ulipitia hivi kuumwa na kitu kinakutesa, lazima umie na lazima yule mtu kimuona umie. Na ungetaka clarity ile kwamba kweli kafanya ili jambo, na kwa inawezekana wamemsingizia na haujui, unless kama walikupa audio au kuna ushahidi walitoa. Lakini kama hujatoa ushahidi, ndio unaweza kusema ah, mimi napuuzia na mwachia Mungu, lakini bado kwenye moyo wako wewe lazima umie, na lazima labda ukimwona yule mtu lazima utakuwa na kinyongo naye, na inawezekana akawa amefanya kweli au hajafanya. Haukutaka ile clarity tu kwake ili ujue kwamba je, kafanya kweli au watu walikuambia kwamba fulani ndo alosema, walikuletea ushahidi wowote ambaye ulikuonyesha kwamba ndio huyu mtu fulani ndio kweli alisema. Unless kuna ushahidi, then unaweza mtu ah, basi namwachia Mungu. Lakini unajua maneno ya kuongea, mimi mara nyingi siaminigi sana maneno ya mtu aseme fulani kasema. Unajua fulani kasema, kwa nini wewe hukumkanya? Fulani kasema na alivyosema wewe ulisema kitu gani? Unajua? Kwa hiyo unalionaje hili?